Kufuatia mapigano yanayoendelea kati ya mataifa mawili ya Urusi na Ukraine, ambapo kwa sasa majeshi ya Urusi yameukaribia kwa kilomita chache mji mkuu wa Ukraine, Kyiv, tayari mapya yameibuka baada ya China kutoa kauli ya kutambua uvamizi wa Urusi kwa Ukraine kuwa ni vita. Mapema wakati vita inaanza, msimamo wa China ulikuwa ni kutokubaliana na dhana ya uvamizi wa Urusi kama vita, lakini kwa mara ya kwanza China wameuita uvamizi huo kuwa ni vita. Hii ni kufuatia mazungumzo na ombi la Rais wa Ukraine Zelensky kuiomba China itumie uhusiano uliopo kati yake na Urusi ili kumaliza vita hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi, wakati akizungumza mazungumzo kwa njia ya video na waziri mwenzake wa Ufaransa Jean Drian na kurushwa kupitia luninga ya taifa, Wang amezitaka pande zote mbili kuwa watulivu na kutafuta suluhu ya kuzuia mapigano nchini Ukraine. Sambamba na hilo, China imegoma kuisaidia Urusi zana za anga ikiwemo vifaa mbalimbali vya ndege na matengenezo. Shirika la anga la Urusi limethibitisha hilo. Siku ya Alhamis, Ukraine kupitia kwa waziri wake wa mambo ya nje Kuleba walitoa taarifa kuwa China wanavutiwa na kusimamishwa kwa vita, kauli iliyotoa matumaini kuwa wanaweza kuingilia mapigano hayo. Japo hadi sasa China haijajitokeza hadharani na kutamka wazi kuwa uvamizi huo wa Urusi ni vita. Kwa namna hiyo, Urusi inatarajia kuangalia uwezekano wa kupata misaada kutoka mataifa mengine kama vile Uturuki na India. Makampuni makubwa ya Boeing na Airbus yamesitisha usambazaji wa zana ikiwa ni pamoja na kuweka vikwazo, na karibia maeneo mengi ya Ulaya yamefunga mipaka ya anga dhidi ya Urusi ikiwa kama sehemu ya jitihada za kulidhoofisha taifa hilo. Chapisho lililotolewa na jarida la New York Times la tarehe 2 Machi lililoelezea kuhusu taarifa za kiintelijensia za Magharibi lilibainisha kuwa serikali ya China kupitia rais wake Xi Jinping ilikuwa inafahamu adhima ya Putin kuivamia Ukraine. Jarida linathibitisha kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin alikutana na Rais Xi Jinping tarehe 4 Februari, ikiwa ni masaa machache tu kabla ya mashindano ya Olimpiki kufunguliwa rasmi. Kwa undani zaidi wa kila kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.